Kwa siku ya leo bana, Tanzania kila kona kinachoongelewa ni uteuzi na uhamisho aliofanya mama kwa viongozi mbalimbali ikiwemo naibu waziri mkuu, ambayo hichi ni cheo ambacho watu wengi tumeshangazwa nacho.
Yeah. Yeah. Yeah, wengi tumeshangazwa nacho ya, lakini pia mawaziri kadhaa pia imefanyika, manaibu, makatibu pia.
Lakini mawaziri, manaibu, makatibu pamoja na manaibu katibu wakuu.
Yeah. Yeah.
Sasa uhamisho huo umetolewa leo na tayari tumeona mabadiliko katika wizara tofauti tofauti.
Yeah.
Kuna wizara pia ambazo zimeanzishwa, lakini kuna cheo kama hicho ambacho tumesema kwamba naibu waziri mkuu, watu hiki ni cheo gani?
Zilikuwa zipo awali. Yeah.
Kimekujaje kujaje? Kwa hiyo vyote hivyo vimeweza kufanyika siku ya leo, lakini kubwa ni Dr. Samia Suluhu Hassan kumteua Doto Biteko kuwa naibu waziri mkuu na waziri wa nishati, na ambapo katika nafasi hiyo sasa ya naibu waziri mkuu Mheshimiwa Dr. Biteko atakuwa anashughulikia masuala ya uratibu na uratibu wa shughuli za serikali. Kwa hiyo maanake atakuwa ni msaidizi wa waziri mkuu au
Mm. Yeah, na ipo pia kwenye wizara mbili, kwa maana anamsaidia waziri mkuu, lakini pia amepewa wizara ya nishati ambayo awali alikuwa iko pale Makamba, ambaye Makamba ameenda kuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, cheo ambacho alikuwepo Stergomena Tax ambaye yeye ameenda kuwa waziri wa ulinzi, sehemu ambayo alikuwepo Bashungwa ambaye ameenda kuwa waziri wa ujenzi, wizara ambayo ilikuwa ni ujenzi pamoja na uchukuzi ambao sasa hivi imetenganishwa.
yupo ya nishati. Yes. Mambo ya nje. Yes. Zimetenganishwa.
Ujenzi amekuwepo Bashungwa, lakini ile uchukuzi pale ataendelea mzee wetu huyu wa muda mrefu, namzungumzia Mbarawa. Ya, kwa imefanyika hayo mabadiliko, na kubwa zaidi pia nimeona jinsi ambavyo watu wamefanya zile swapping, tunasema kwamba aliyekuwa waziri hapa ameenda hapa na aliyekuwa hapa amerudi hapa. Mfano Mheshimiwa Pindi Chana ambaye tulikuwa naye kwenye Wizara ya Sanaa, Tamaduni na Michezo, yeye amebadilishana wizara na waziri alikuwepo kwenye Katiba na Sheria kwa maana ya Dismas Ndumbaro.
Sanaa.
Kwa wamebadilishana, Ndumbaro ameenda kwenye sanaa na amempisha kwenye Katiba na Sheria Pindi Chana.
Ndumbaro. Pindi Chana.
Lakini pia hata Wizara ya Maliasili na Utalii imepishana na TAMISEMI. Kwa maana aliyekuwepo Mchengerwa huku ameenda TAMISEMI, ametoka Maliasili, na Maliasili huku amekuja aliyekuwepo kwenye wizara hii ya TAMISEMI.
Mchengerwa akapelekwa huku.
Kwa hiyo ni swapping, lakini pia wako ambao wameondoka kabisa na wako ambao wamekuja wapya. Mfano pia tumeona kwenye Wizara ya Ardhi imemkaribisha Jerry Silaa kwa mara ya kwanza.
Jerry Silaa bana.
Umeona tumemkaribisha huku, na lakini pia nimeona pia wizara gani ile Kimi, kuna wizara nyingine pia nimeona imefanyika marekebisho kwa mara ya kwanza. Nadhani huyu mtu wa Dodoma alikuwa mbunge wa Dodoma mjini, Mavunde, ameenda kuwa waziri wa madini.
Mavunde. Yeah. Okay, sawa.
Umeona ya. Kwa hiyo ni mabadiliko ambayo yamefanyika ya.
Sasa mabadiliko yamefanyika.